Habari za wakati huu mtazamaji wa ZTV, na karibu tuzungumze na tuyachakate yale yote yanaendelea kujili kwenye ulimwengu wa soka la kimichezo. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi nakusihi tu kusubscribe sasa ili wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za kimichezo zinazojili hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, zote utazipata kupitia ZTV. Kwa hiyo subscribe, lakini usisahau kuwasha alama ya notification ili uweze kupata update hizi kwa wakati. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa mchambuzi kutokea Clown FM Hans Rafael 14 ameweza kuandika kwamba Steve Barker amechukua kazi ngumu ambayo imejaa lawama na majaribio kibao kuliko kazi zote alizowahi kuwa nazo. Amechukua Simba ambayo imepoteza ubingwa wa ligi kuu na FA kwa misimu minne mfululizo. Amechukua Simba ambayo ina changamoto ya kusajili wachezaji kwa maana kwa misimu minne mfululizo. Amechukua Simba ambayo imepoteza dabi 6 dhidi ya Young Africans, lakini pia amechukua Simba ambayo viongozi wake wanaitana vichaa wa akili, na amechukua Simba ambayo imepoteza mechi 2 za awali za kafu. Kwa kumalizia, Hans Rafael ameandika kwamba hii ni kazi ngumu sana kwa Steve Barker, akinyosha na mikono juu, kwa maana kwamba ameichukua kazi ngumu kuliko alizokuwa amewahi kufanya. Na ngoja nikupe historia fupi kuhusiana na kocha huyu, data ambazo kutoka na timu alotoka, lakini pia amefanya kazi kwa miaka mingapi huko Afrika Kusini. Katika mwaka 2008 hadi 2025 amezifundisha klabu tatu zote Afrika Kusini, na mwaka 2008 hadi 2014 University of Pretoria, na mwaka 2014 hadi 16 AmaZulu, na mwaka 2017 hadi 2025 Stellenbosch, na mwaka huu sasa 2025 amesajiliwa na timu ya Simba mara yake ya kwanza kufundisha nje ya Afrika Kusini. Miaka mitatu yote, klabu tatu zote amefundisha akiwa Afrika Kusini. Na mwaka huu sasa amekuja kufundisha nje ya mipaka ya huko Afrika Kusini ambapo ni Tanzania. Akiwa kocha wa University of Pretoria alifanikiwa kupandisha daraja hadi ligi kuu mwaka 2012 baada ya akijiunga na AmaZulu. Kwa hiyo mwaka huu 2012 alifanikisha kuwapandisha daraja wa University of Pretoria na kujiunga na AmaZulu. Na Barker anakumbukwa kwa kuipeleka Stellenbosch CAF CC mara mbili mfululizo. Huko awali timu hiyo haikuwahi kufuzu CAF CC, lakini pia amefanikiwa kuipeleka nusu fainali ya CAF CC 2024 hadi 2025 mwaka huu kwenye msimu wao wa kwanza kimataifa. Na msimu wa mwaka 2025 hadi sasa amecheza mechi 14 za ligi kuu Afrika Kusini. Amefanikiwa kushinda mechi 3 tu, draw 3 na amefungwa mechi 8. Narudia tena kwamba msimu wa mwaka 2025 hadi sasa amefanikiwa kucheza mechi 14 za ligi kuu Afrika Kusini. Amefanikiwa kushinda mechi 3, lakini draw nikizungumzia kusale, amesare 3 na amefungwa mechi 8. Mwaka huu 2025 amefungwa mechi 8 katika mechi 14, na mechi 3 ameshinda, mechi 3 amesare, na amewahi kuwa na amewaacha Stellenbosch mkiani nafasi ya 14 wakiwa na alama 12. Ni miongoni mwa timu tatu za mwishoni zilizo mkiani. Baada ya kuja kusajiliwa huku Simba, amewacha Stellenbosch wakiwa nafasi ya 14, timu tatu za mwishoni ndio wao wapo na wakiwa na alama 12. Je, amekuja kusajiliwa Simba Sports Club, timu ambayo viongozi wenyewe tu hawaelewani, wanaitana vichaa wakili, lakini timu hiyo msimu minne mfululizo wameshindwa kusajili wachezaji vizuri na wamefungwa mara 6 na klabu Young Africans, lakini pia timu hiyo hiyo imeshindwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu na FA misimu minne mfululizo. Kwake yeye ataweza, kwa namna ambavyo nimekusomea hizo takwimu zake kwa ufupi, takwimu hizo kwa ufupi kabisa kwamba ameacha huko Stellenbosch FC nafasi ya 14, anakuja kwenye timu ambayo Simba inashindana na Young Africans kwenye ligi kuu, lakini pia kuna Azam FC, kuna Singida Black Stars na timu zote hizo zinahitajika kufanya vizuri na wao waweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Je, yeye atafanikisha? Toa maoni yako hapo, tutayasoma, lakini usisahau tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu mbalimbali ili waweze kufahamu kwamba ni nini hasa kinaendelea kwenye ulimwengu wa soka la kimichezo. Na Steve kama anavyosema Hansi amekuja kuchukua kazi ngumu ambayo imejaa lawama na majaribio kibao kuliko kazi zote alizowahi kuwa nazo hapo nyuma. Na ni kweli, je, huyu kocha ataweza kufikisha Christmas na kulia hapa Tanzania ama ndo mapema ataondoka? Hiyo yote ni kwa sababu ya ligi imesimama. Kwa hiyo tunaona kabisa ataweza kula Christmas hapa. Je, msimu ligi itakapoanza Januari itakaporejea tena, kwa sababu timu zimeenda mapumziko kwa ajili ya kupisha mashindano ya AFCON, timu itarejea tena mwakani 2026 hapo Januari. Kocha Januari ataweza kuimaliza kweli kutokana na CV yake hiyo kwa ufupi kabisa, akifundisha Stellenbosch FC kwa mwaka huu 2025 na kuacha ukiwa mkiani nafasi ya 14 alama 12, mechi 8 kapoteza, mechi 3 kadraw, mechi 3 ameshinda. Maoni yako ni yapi? Toa, tutayasoma. Nikutakie siku njema, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare kwa marafiki zako, lakini pia kushare kwa watu mbalimbali ambao ni wapenzi wa soka la kimichezo. Asante.